Maandalizi kabambe ya mtihani wa kitaifa.
Matokeo ya mtihani ya kitaifa yaliyowahi kunyakuliwa katika shule ya upili ya St. John's kwa miaka iliyopita.
Maombi ya watahiniwa mwaka 2026.
Habari kamili. Siku iliyongojwa takriban kwa miaka 4 hatimaye imewadia, kwani ilianza tu kama uvumi
Na uvumi huo ukageuka kuwa nong'ono,
na nong'ono hizo zikatulia tuli hewani ili kusahili ukweli.
Ukweli ambao ungelipasuka kama bomu na hii leo umepasuka katika siku
Nayo siku hii ya leo ikiwa ni siku maalum kwa watahiniwa wote wa kidato cha 4, kwani wazazi wao, walimu pamoja na wanafunzi wamekongamana ili kuwapatia baraka zao kama ilivyo desturi yao.
Basi sote ni imani yetu kuwa hakika maombi hayo yatasikika na Maulana.
Kweli kabisa, maana kwa imani yetu sadiki kuwa mtu ambalo basi Mungu hana budi kujibu maombi hayo.
Na kwa watahiniwa tunaomba msichoke kutafuta elimu, maana milango ya nuru itafunguliwa kwenu.
Pia msisahau kuwa upandapo pantosha, huwezi vuna pafuta ila pantosha.
Haya basi, mtazamaji, tugeukie upande mwingine ambapo ni mila na desturi ya watahiniwa kila mwaka kufanya mtihani wa kitaifa. Hivyo basi shule ya upili ya St. John's haikuachwa nyuma katika shughuli hii. Tina, hebu tujuze ni yapi hivi sasa yanaendelea katika uga wa Jones?
Naam, watazamaji wangu, kama mnionavyo katika uga wa Jones, ikiwa hii ndiyo hali halisi iliyopo hivi sasa, na ukitazama pande zote, walimu, wazazi na hata wanafunzi wamekongamana na mambo yanaonekana kwenda mbashara kama ifaavyo. Kutokana na fununu za shule hii ni nzuri sana, na tumepata kusikia matokeo yake kuwa bora zaidi na hata kutoa watu wenye nyadhifa mbalimbali serikalini. Hivyo basi leo hii ningependa kumhoji mwalimu husika na kitengo cha akademia ili atujuze zaidi. Hujambo, ningependa ujitambulishe.
Sijambo. Kwa majina naitwa Paul Katana Mwambire, nikiwa ninahusika na masomo hapa St. John's.
Na je, unaweza kutuelezea historia ya matokeo yenu ya hapo awali hadi hivi sasa?
Tunashukuru kwa muda, nikianzia mwaka wa 2018 tumekuwa tukicheza hapo alama ya cha kuondoa na cha, lakini tuna matumaini makubwa kundi hili ambalo tuko nalo mwaka huu litatupeleka katika alama ya cha kuongeza.
Na je, ni kweli kuhusiana na wanafunzi wenu kutoka shule hii kuna nyadhifa za juu serikalini?
Katika shule hii imetoa wanafunzi wengi wa maana ambao katika sehemu mbalimbali katika nchi ya Kenya na pia hata katika nje ya Kenya. Ningependa kutumia fursa hii kwa swali hili kuelezea kwamba mfano mzuri ni principal wa St. John's Girls Secondary School, alikuwa mwanafunzi hapa na sasa ni principal katika shule hii. Pia mbali na yeye tumekuwa na mwanafunzi ambaye sitasahau nikiwa mwalimu katika hapa St. John's. Mwanafunzi huyo aliingia na alama 250 na akatoka na A minus, na sahihi ni daktari katika nchi ya Netherlands. Amepitia hapa St. John's. Aliingia na alama 250 na akatoka na A minus, na sahihi tunavyoongea ni daktari katika nchi ya Netherlands na anafanya vizuri sana huko. So wale wanafunzi ambao tuko nao kwa sasa ni kuambia kwamba wawe na jitihada na imani ya kwamba watafanya vizuri katika sehemu ya St. John's. Na pia kuongeza, tumekuwa na Mheshimiwa George Kithi ambaye anasimamia michezo katika nchi yetu ya Kenya. Tumekuwa na wanafunzi katika waliokuwa na vipawa. Nikitoa kwa mfano, tuko na mwanafunzi anaitwa Amina Adams, jina la utani ambaye anajiita kama Dogo. Amechezea timu ya taifa ya Kenya ya wasichana ama ya wanawake, na sahihi yuko katika kilabu cha Israel, anachezea katika nchi ya Israel. Kwa hivyo shule hii imetoa wengi wa maana sana.
Asante kwa muda wako na kwa maelezo yako pia. Nikirudisha usukani studioni, nimekuwa wako Tina Kasichana, niweke mahala pema.
Asante Tina kwa taarifa hizo, na nadhani kuwa mwaka huu utakuwa tofauti na miaka ile ya awali. Ama wasemaje? Ni kweli kabisa, Hamida, pia wamombo husema kuwa action speaks louder than words. Basi nadhani matendo yao ndio yatakayodhihirisha mafanikio yao.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, tugeukie upande mwingine, kwani Angel Mwatela yu tayari Fahamisha yapi shule ya St. John's imejiandaa kwa ajili ya kuwaranda wanagenzi wao.
Na si hivyo tu Hamida, kwani wakale husema kuwa mambo mapya, mambo mapya na tayari kwa ukurasa mpya.
Hebu basi tumsikie malaika wa stesheni hii atujuze. Karibu.
Hii sasa ndiyo hali halisi inayowakumba watahiniwa wa mwaka wa 2026. Maana walisahau kwamba kamba isuguliwapo na jiwe hatimaye hukatika, kwani si ni juzi tu walijiunga katika kidato cha kwanza na hivi sasa wanajipata katika kidato cha nne na tayari kwa maandalizi yao ya mtihani wa kitaifa, kwani wanagenzi hawa wanaonekana kuwa na bidii ya mchwa, kwani wanafahamu fika kichuguu hakijengwi kwa mate tu, ila ni kwa kujitolea. Nao wanaazimia kusalia shuleni ifikapo mwezi Agosti, na endapo jambo hili la busara litaungwa mkono pande zote mbili, basi watahiniwa hawa wana uwezekano mkubwa kupata matokeo bora, kwani walongaji hawakukosea waliposema ya kwamba mtaka cha mvunguni sharti ainame. Angel Mwatela, KNN, Kaloleni.
Shukran sana Angel kwa taarifa hizo. Basi nanyi watahiniwa wetu mnashauriwa kuikaza vilivyo kamba, kwani Mwatela hakukosea aliposema mvunguni ukitakacho cha mvunguni usikiinamie tu, ila hakikisha malengo yako yatakunufaisha kesho.
Na kwa wazazi pia mnapaswa kucheza ukurasa wenu vema, pia wanafunzi vile vile, bila kusahau kuwa kutoa ni moyo, msambe ni utajiri. Kumbuka ipo siku mzazi hilo kutoka kwako.
Pia usisahau kuwa kila mbegu ipandayo haina budi kuzaa na izaapo haina budi kuvuna, na ndiyo maana mtu huisafisha sahani akijua itamfaa tena baadaye.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo acha tuende katika mapumziko mafupi, tarejea baadaye na taarifa kamili. Haya, wana nini? Tatufanya nini?
Niwajaribu, ngojeni muone.
Heshima jamaa. Hapana tambua.
Mtazamaji, huu ni mfarakano wa maneno ambao maafa yake ni chuki na mafadhaiko.
Mathalani Kenya tungelipewa muda kujiuliza kwa nini hawa wanasema na ni kwa nini.
Bila shaka tungepata hiyo nini, ukisa wa kiini uambatanao na mkini.
Kumbuka, uhodari wa binafsi ni chachu mbaya kwa jamii,
Na ukomavu bila busara ni mzizi mbaya kwa jamii. Je, wewe wamtambua yeye au wewe akutambua yeye?
na si lazima awe yeye, ila ni ushirikiano wa wewe na yeye.
Lakini shida ni ya kuthamini wewe, kumbe wewe wamjali yule na wale.
Kumbuka, hatumzungumzii wewe ila
Ila atazungumzia yule na wale.
na kwa kweli mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina usemi. Shukrani za dhati ziende kwa watazamaji wetu na wote walioshirikiana nasi katika kufanikisha hili. Nimekuwa wako mpenzi, niite Binti Maridadi, heshima ya Ummu.
Nami ni yule yule wenu Hamida Mwaka, tukutane tena panapo jaliwa.